Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai Mungu amehifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Ikiwa leo ni ile siku ya maandamano, wanasema kwamba wanaadhimisha kifo cha wale ambao walipoteza maisha yao katika ile maandamano ya miaka 2 iliyopita, na tunaona kwamba kuna watu wamejiandaa, vijana, wanaharakati, viongozi, wanasiasa, hata wa kanisa. Ndio, ni vyema kutetea haki yako, iko katika katiba, na ni vyema sana tujue kwamba kuandamana si makosa, lakini kuna kitu lazima uepuke wakati wa maandamano. Kuna vitu ambavyo usikuwe mstari wa mbele, maana inahuzunisha sana kwa siku moja upoteze maisha yako, uache watu wakilia. Kwa hivyo kuna kitu ambacho hufanyika na watu wakubwa. Utagundua kwamba wale watu ambao wanaathirika ama wanaumia ni watu wadogo, ni watu ambao hawana mbele wala nyuma, na wale viongozi na watu mashuhuri wananusurika. Kwa nini? Maana wao huepuka kitu ambacho nataka uepuke leo. Epuka polisi, epuka polisi. Ukiangalia wale watu utapata wanaenda maeneo kama ya Westlands, katika zile stesheni za mafuta. Pale ndipo wanaambia yule mhudumu tupige picha, wanaongea maneno matatu, wanaingia kwa gari zao, wanarudi manyumbani. Ama wanaenda katika zile mitaa, zile tunasema kwamba zile maeneo ambazo ziko salama. Kama utapata kwamba kama mjini wanaenda zile mitaa kama Monrovia, zile kama Koinange, zile mitaa ambazo hazina mbwembwe, hazina shida, hazina msisimuko. Wanaenda zile mitaa dada, zile mitaa ambazo hazina shida, zimetulia. Pale ndipo wanatoka nje, wanapiga video dakika 2, wanatoroka. Utapata kwa shida, lakini unapata kuna vijana wakati huu wanaelekea, wanaenda pale moja kwa moja kukabiliana na polisi, na hii ni hatari sana, maana polisi amejiandaa, polisi amefuzu kukabiliana na waandamanaji. Epuka sana atuonekane we ndio gwiji, we ndio mstari wa mbele. Epuka maandamano ya hali hiyo. Unajua, ukiangalia mkondo ya kesi ya maandamano huishia wapi? Maana kuna watu wanabaki na majeraha, kuna watu wanabaki na majonzi. Kwa hivyo ningependa nikushauri, epuka polisi. Ndio unaona pengine kuna video nyingi watu ambao wanakabiliana na mapolisi, utapata wengine wanapiga mpaka polisi, ni jambo la kawaida. Utapata kwa vilabu wanapigwa sana, hapa kwa barabarani wale traffic wanapigwa sana. Kuna vijana ndio huko pale katika zile ukumbi, social hall, kila social hall kuna vijana ambao wanafanya ndondi, wako kwa karate, wako kwa ile inaitwa ile wanafanya ile inaitwa, kuna karate, kuna taekwondo. Kwa hivyo utapata wanajua vita vizuri sana, utapata wamejihami vizuri sana, wako na misuli, wako saa vitani. Na ukiangalia polisi kwa hiyo miezi 9, somo lao kuu ni kwa darasa. Kwa hivyo physically ndio unaweza kuwapiga, lakini polisi ndio watu hatari zaidi. Kwa nini hatari zaidi? Maana wale ndio wana prosecute. Masomo yao kuu ni jinsi ya kuprosecute. Kwa hivyo ule jamaa atakuandikia kitu anafikiria.
Na ataweza kukufunga nacho, maana wale ndio wako na exhibit. Yesu mwenyewe amesema kitabu cha Mathayo 5:25 kwamba mtu wa kuepuka zaidi ni polisi. Anasema wazi, maliziana na yeye, kubaliana na yeye, maana atakupeleka kwa hakimu na utalala ndani. Yesu mwenyewe anakuambia epuka polisi, na we pale unajiona mimi naweza, mimi ni mjanja, niko na uzoefu ya maandamano, nitaenda pale niwachokoze, nitaenda kwa ile gari lao niwachokoze. Nataka nikuambie ni hatari sana. Wamefunzwa kukufunga. Kwa hivyo ataenda pale akikuandikia we ni mlaguzi wa dawa kulevya, utajitoa namna gani? Akikuandikia pale we ni mwizi wa mabavu, utajitoa namna gani? Akikuandikia mambo ambayo ye mwenyewe akikuandikia, si anakufunga? Kwa hivyo we pale unaenda pale tunashikwa, ati Babu Owino atakuokoa. Ile kitu atakuandikia pale, babu atakusaidia. Kwa hivyo nataka nikushauri kijana, epuka polisi. Waandamanaji, epukeni polisi. Weenda pale, enda mahali salama, enda pale, fanya kitu unafanya na urudi nyumbani. Lakini unaenda mahali wako, ujue pale ni moto. Biblia inasema hauwezi kuwa karibu kwa moto na ukose kuchomeka. Hauwezi kalia makaa moto na ukose kuchomeka. Biblia inatuambia kwamba mtu mwerevu akiona shida anakwepa, lakini mtu pumbavu anaona shida na anaenda pale na anajutia. Kwa hivyo wapendwa, tuepuke, tuwe salama. Usijione we ni mjanja. Mahali ambapo nakwambia epuka, epuka. Watu mashuhuri ni wajanja. Kuna wawezi kwenda kwa polisi, wanaenda kwa mahali ambapo salama, wanachukua video ya dakika 2, unasema nilikuwa na nani, nilikuwa na King Kaka, nilikuwa na nani, nilikuwa na Oji, nilikuwa na nani, nilikuwa na Kroba, lakini wanajua mahala pa salama. Wewe unaenda pale kwa bunge, unaenda pale karibu na ukumbi ya KICC, unaenda pale karibu na Ikulu na unatarajia usalama. Kwa hivyo vijana, tuwe gangari, usiepuka polisi iwezekanavyo. Mahali ambapo wako kaa mbali nao, maana pale ni moto, kifo inanukia. Kwa hivyo we pale kuwa mjanja, urudi salama. Dunia inakuhitaji, familia yako inakuhitaji, na we mwenyewe bado uko na ndoto ambayo lazima uitimize. Usiruhusu siku moja ikatishe azma na ndoto yako. Kwa majina naitwa Onyango Eric, patane katika makala mengine. Masalam.